Hii ni Miale ya Biftu FM.
Na hatimaye ni afueni kwa wakazi wa Marsabit wanaoishi na ulemavu baada ya kusajiliwa ili kupokea huduma za serikali kwa mujibu wa katiba ya taifa hili. Shughuli ya usajili huo imeongozwa na Baraza la Kitaifa la Watu wanaoishi na Ulemavu, National Council of People Living with Disabilities, kwa ushirikiano na taasisi ya kitaifa ya elimu spesheli, National Institute of Special Education. Hii ni baada ya wito kutolewa na baadhi ya viongozi wa hapa jimboni Marsabit wakiongozwa na Seneta Mohamed Said Chute na mbunge wa Saku Ali Dido Raso. Kando na usajili, wananchi hao wamepokea vifaa vya kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku, ikiwa ni pamoja na viti vya magurudumu na vifaa vingine sawa na uhamasisho. Akizungumza hapa mjini Marsabit hiyo jana, afisa wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu nchini Boru Godana amesema shughuli hiyo ya usajili na utoaji vifaa umefanikishwa kwa ushirikiano na maafisa wa idara ya afya.
Activity hii inajumuisha watu wa National Council for Persons with Disability and Kenyan Institute of Special Education. National Council for Persons with Disability is the government institutions ambaye imekuwa mandated kusajili watu walemavu, na kwa hivyo one of the activities that we are actually taking seriously ni registration of persons with disabilities. Na kwa hiyo registration of persons with disabilities, we are doing it in conjunction with the government Department of Health, because hiyo assessment ya disability lazima ukaguzi ufanywe na madaktari. Ndio sasa tuweze kujumuisha hawa, watafanya hiyo assessment yao, wajaze hiyo registration form ya person with disability, ndio sasa waende kufanya registration wao walemavu wenyewe. The government is in the process of ensuring a paperless governance.
Godana aidha amewapa changamoto wazazi wanaoishi na watoto walemavu kutowaficha manyumbani bali kuwapa nafasi ya kupata elimu katika taasisi mbalimbali za elimu spesheli nchini.
Kuna wale watoto walemavu akili yao iko sawa, lakini hawajapelekwa shule. Pengine mwingine ni person who is a deaf client, is a person with physical disability, lakini because of the disability and the lack of understanding of the parents, they were not placed or they were placed in wrong institutions. So KISE, Kenya Institute of Special Education, imekuja imeungana na sisi tuweze kuwapatia ile huduma and tuwalink watoto hawa na shule tofauti tofauti. Kwa mfano in Moyale we were able to meet a person with albinism who has never left home kwa sababu ya ile stigmatization. So we link that particular child with a school in Meru where National Council in its program has a component of scholarship for those persons with disabilities in primary school, those in secondary school, and in conjunction with higher education loan boards, we give them a full scholarship from the kitty of National Council for Persons with Disabilities, a full scholarship throughout their educational life.
Afisa huyo hata hivyo amebaini kuwa watu wanaoishi na ulemavu jimbo la Marsabit wanapitia changamoto chungu nzima, ikiwemo ukosefu wa huduma za matibabu ima kutoka kwa serikali ya kitaifa au serikali ya jimbo. Aidha amesema upana wa kaunti ya Marsabit umepelekea kuchelewa kwa huduma za kimsingi kutoka kwa serikali ima ya kitaifa au ya kaunti kuwafikia watu wanaoishi na ulemavu.
Because of the expansive nature ya Marsabit, pengine mlemavu ambaye ako mbali na huduma ya hospitali itakuwa ngumu kujisajili, na kama ni vigumu kujisajili, inamaanisha kupata huduma ya serikali pia itakuwa ni vigumu, kwa sababu lazima ukuwe umesajiliwa. Hatuwezi tukasema huyu ni mlemavu kwa sababu inaonekana, pengine sio ulemavu, ni ugonjwa ambao akienda hospitali anaweza kuona na akawa independent person, lakini kwa sababu hajaenda hospitali hatuwezi tukadhibitisha kama ni ulemavu ama ni ugonjwa. So akienda hospitali, assessment form itajaziwa na anaweza kupata hiyo registration, and from there he will be able or she will be able to access what? Government services. So the major challenge is how this person with disability can access this assessment, e services ya kufanyiwa assessment katika hospitali zetu za county.
Naye mshirikishi wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu jimbo la Marsabit Ahmed Maalim Abdi amesema usajili wa kidijitali umesaidia pakubwa kutambua watu wanaoishi na ulemavu hapa jimboni.
Wale ambao wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Marsabit ni karibu 4867. Kwa kuwa zamani registration ilikuwa na changamoto sana, tulikuwa na changamoto sana kwa sababu tukiletewa form ya ile ya daktari wanajaza ile assessment form, tukiletewa wa madaktari wanajaza alafu wanatuma kwa Afya House. Saa hii digitization of government services, saa hii hiyo mambo imepungua kwa sababu saa hii madaktari wanajaza Alafu unatuma kwa Afya House. Ukijaziwa na daktari unapeleka kwa huduma, ama kama unajua cooperate simu una apply through e-citizen. Alafu kwa ofisi yetu tunafanya verification of documents. Ikiwa document yako kiko sawa tuna verify, alafu tunafanya approval. Tukishafanya approval, sasa mtu anapata SMS kwa simu yake inasema aende print certificate yake ya disability. Hiyo inachukua karibu siku 2 ama siku 3.
Kwa upande wake, msaidizi wa seneta Mohamed Said Chute Bi Rebecca Sakana amesema wazo la usaidizi huo wa walemavu kaunti ya Marsabit limechochewa na seneta wa jimbo hili Chute na mbunge wa Saku Ali Dido Raso.
Seneta Mohamed Chute ameona watu wenye ulemavu kaunti ya Marsabit wamesahaulika na kuna new registration inaendelea, so ikabidi akaenda mpaka ofisi ya watu wenye wanaoishi na ulemavu Nairobi, akaongea na director na CEO wa hiyo department. So akaomba watu wakuje waangaliwe Marsabit, wakuwe registered, wapewe wheelchairs, crutches na wenye hawaoni wapewe walking sticks. Yeye mwenyewe alicontribute pamoja na Honorable Raso wakachangia ndo hii huduma iweze kufikia watu wa Marsabit. Tulichukua constituency zote nne ya Marsabit, Saku constituency, Moyale, Laisamis na Nodor.
Adan Chukulisa ni mwakilishi wadi wa zamani wa Sagante Jaldesa na pia naibu mwenyekiti wa kamati ya amani kaunti ya Marsabit, na amepongeza zoezi hilo akitoa wito wa wahisani hao kufanya zoezi kama hilo sehemu zote za jimbo hili.
Na washukuru wale ambao wali organize kuhakikisha kwamba jamii wasiojiweza, vulnerable people living with disability, leo wamekuwa registered katika Marsabit. Tunawashukuru, hiyo exercise ni muhimu sana kwa sababu wa culture watu wetu ni kawaida wanaficha hata watoto wale vulnerable, wale disabled wanaficha kwa nyumba. Kwa hivyo wanatakikana wapate huduma ya serikali kwa njia nyingi, mambo ya SHA, mambo za hospitali na mambo zingine wangeweza kusaidiwa kama wamekuwa registered, wajulikane hao wako wangapi katika sehemu ya Marsabit County. Hii exercise imeshika siku moja, haitoshi. Tuna appeal wale registration kama hii iweze kuongeza, iwe extended kwa siku nyingine, waweze kupata nafasi na hii wale wasiojiweza waweze kufaidika katika hii program.
Na zoezi hilo la kuwasajili watu wanaoishi na ulemavu jimbo la Marsabit sawa na kuwapa vifaa vya kuwasaidia kwa mfano viti vya magurudumu linafanyika hivi leo eneo la Laisamis.
Hii ni Miale ya Biftu FM.
Namna kwa taarifa hiyo na kunja jamvi la miale awamu hii ya saa 3 asubuhi. Ni saa 3 na dakika 21. Mimi naitwa Sami Rei.